Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa wafiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kabla hatujaanza darasa, poleni kwa joto, lakini inshallah mambo kama haya huja ili kutupa sisi darasa na mazingatiwa. Leo tuna uwezo wa kuweka AC, una uwezo wa kuweka feni, una uwezo kama hiyo sauti utukera, waweza kuweka inverter, ukatumia sola, mtu asijue kamwe kama taa zimezima. Lakini kuna mahala hoko hata ukataka AC aliketiki kaburini. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja Sayyidina Ali alikuja akakuta kandili, Kiarabu itwa kindili, Kiswahili huitwa kandili. Kama ukuwahi maisha ya kandili, sisi tukufahamishe yeye. Kuna taa sisi huita kandili. Ni taa hutumika wakati kukosekana taa. Na zamani ilikuwa kukosekana taa ni jambo la kawaida. Ajabu huku kwetu ulimwengu mzidi kuendelea, taa zimezidi, ila huku kwetu zidi kupungua. Kuna watu hawayayua, hawahisi haswa kama je, kuna kuzima taa? Yaani taa kuzima ni yeye akizima, lakini ati leo taa zinzima. Huku kwetu ndo kila kukicha taa huzima. Sasa kuna wakati Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali alikuja msikitini na iliwafiki kama hivi Ramadhani, akakuta msikiti usiku, watu walikuwa wamezoea usiku ni kila mmoja aingie aswali. Wajua wakati wa Mtume swalla sallam, wakati wa Sayyidina Abubakar, swala ya magharibi, swala ya isha, swala ya alfajiri, wewe utaingia msikitini hujui usalio naye pembeni. Ndio kaona Sayyidina Umar alikula panga ndani ya nini? Ya msikiti, kwa sababu hakuna ajuae. Jamaa ameingia kusimama nyuma, akaonekana huyu mashallah ni ratibu wa msikiti mzuri, amesimama, kumbe amesimama na panga. Wakati wa Sayyidina Ali pia naye ikapatikana namna hiyo hiyo, kwa sababu alipokuweko Sayyidina Ali sio masahala ilipokuweko ya ule msikiti wa Mtume swalla sallam kuwekwa kandili. Sasa siku hiyo Sayyidina Ali alipokuja msikitini Ramadhani, akaona kuna kandili, watu msikitini wamejaa usoma Qur'ani. Akasema, nawwara Allahu qabraka ya Amir al-Mu'minin kama nawwarta masajidana bil Qur'an. Mungu atakung'arishia kaburi lako kama ulivyong'arisha msikiti yetu kwa kuweka hizi taa watu wapate kusoma Qur'ani. Na leo ni misikiti mingapi haihitaji kung'arishwa? Na si huing'arisha misikiti, hakika hung'arishi msikiti, hakika hung'arisha nini? Kaburi lako siku ya Kiyama. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa hili joto tulisikialo tusisikie. Qul naru jahannama ashaddu harra, lakini lau kanu ya'lamun, kama wajua mtu hangelalamika kwamba oh, kunjoto, kuna moto kwa kuna joto. Hili si joto, huko ni moto haswa. Mwenyezi Mungu atatuepushia. Jana aya kuelezea namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Baada ya kumwamrisha. Aya iliyotangulia kuna kuamrisha na kukataza. Aya tulionayo sisi leo ni kuamrisha. Aliamrishwa ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha, amri si amri. Na tukasema aya yoyote anapoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ina maana kuamrishwa sisi. Ikiwa kiongozi wetu ameambiwa fanya hivyo, je sisi? Aya yoyote anakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya kukatazwa sisi. Kwanza aliamrishwa muogope Mwenyezi Mungu, maana na sisi tumeamrishwa tumuogope Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili akaambiwa wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Khalas, hakuna kuwasikiliza, hakuna kukubali ushauri wao. Na hapa siku zote kuna unapoamrisha kitu waambiwa huwa nahyun an dhiddihi, manake usishauriane, usitukue ushauri kwa asomwamini Mwenyezi Mungu, usitukue ushauri kwa mnafiki, manake asokuwa mnafiki msikilize, tukua ushauri. Bal katika system na program ilomfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afaulu baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu ni nidhamu ya kushauri. Hakuna nyumba yoyote, hakuna familia yoyote, hakuna serikali yoyote ikiwa wa amruhum shura bainahum itafeli katika kuendeleza maisha yao. Ukiona familia yoyote ishishiene, unajua maana ishishiene, yani ishikamana. Tunaonesha Kimombasa kinguvu. Ukiona familia yoyote imeshikamana, ukiona familia yoyote yasaidiana, ukiona familia yoyote iko pamoja, siri kubwa inayofanya iendelee, wa amruhum shura bainahum, wana kitu kinaitwa shura, parliamentary system. Lakini sio hii parliamentary yetu sisi ya hawendi kushauriana, henda kushambuliana. Inyi kuna tatizo, ketini mshauriane, mtete suluhisho. Nyinyi wenyewe henda mkakosana hapo. Sasa Arabu kwambia idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Baba ndo ameshika ngoma upija, watoto wakiteza kuna makosa? Hey, hakuna kuteza. Sipige wewe mwanzo ngoma. Wewe nataka watoto wasiteze na wewe tena umefungua zile za siku hizi zile umekuwa DJ haswa, kisha mwambia hey, hakuna ruhusa kuteza. Hutaki tuteze, usitupigie ngoma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maisha ya mwanadamu yawekwa ni maisha ya kuweza kupeana fikra na kupeana mawazo, na hakuna mwanadamu aweza kuwa na istiklal independent katika akili akaona mimi sihitaji mwenzangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamuumba mwanadamu asohitaji mawazo wala fikra kutoka kwa mwenzake. Ukimwona mtu akwambia mimi sihitaji fikra yoyote, sihitaji mawazo yoyote, ni hata ni peke yangu, nitaamua peke yangu, nitapaka peke yangu, jua ni shetani. Jua hoyo ana system ambayo kwamba system yenyewe alokuja aloibuni ni Ibilisi, akaitilia saini ni Firauni. La urikum illa ma ara, lile nionalo mimi ndio hilo hilo. Hakuna una advice gani wewe? Na saa ingine mtu henda akadharau kwa kuona level aliyoko yeye na level anaitoa rai. Watu maeducated, watu wansoma kisasa. Hapo kulikuwa kuna waheshimiwa kikweli kweli, kuna wasomi kikweli kweli. Mwambia bado wewe hujaelewa.
Wakati wa Ghazwat Badr, wakati wa vita vya Badr, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama mtume, tuko hapa wakati wa Ghazwat Badr, vita vya Badr, mtume kama mtume, aja kijana ana miaka 21 akiitwa Saad bin Muadh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amejengewa arish, amejengewa arish, sio arsh, arish, kibanda, ili wewe kama kiongozi wa hili jeshi, hichi kibanda wewe utakaa hapa, wewe utapumzika hapa. Naidi Mwenyezi Mungu asema mtu haweki tochi nyuma, mtu weka tochi, utanguliza tochi. Sasa wewe tochi iwashe nyuma, si utakwenda kugongana. Umegongana nini? Sikuona. Kwani huna tochi? Ai, nayo iko hapo nyuma yaja. Faida yake sasa maana kutanguliza, yani fanya ibada kabla hujafika. Turudi katika kisa chetu. Tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtumi, kama mtumi, kuna daraja kubwa zaidi ya utumi? Hakuna. Amejengewa kibanda. Alipojengewa kibanda, mtoto wa miaka 21 aitwa Saad bin Muadh akaja akamwambia, ya Rasulullah, hii sehemu ulokaa wewe ni wahi Mwenyezi Mungu amekuwateremshia, yatakiwa haswa uweko hapa au ni strategies za kivita? Sikiza suala. Maana ikiwa masala wahi umeteremka, no doubt, hakuna kupinga wala kusema, na ndio imani. Wama kana limuminin wala mu'minan idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Mbona, kwa nini? Mungu amenena, Mungu amenena. Masahaba walikuwa namneni adabu. Ya Rasulullah, nataka kujua moja katika mawili. Hii sehemu ni wahi umeambiwa kaa hapa, ama kida ni mpangilio wa kivita? Akamwambia Mtume akamjibu akamwambia, bal makida, bali ni kimpangilio wa kivita. Akasema la, ikiwa ni mpangilio wa kivita hapa fai hapa. Hili eneo sisi ndo tulijualo. Hili eneo hapa kukaa wewe, na kuna kila position, yani mipira yaweza kuja kwa pande wa huku, mashambulizi yaweza kuja pande wa huku, mashambulizi. Lazima tukuweke mahala, si twajua tuta focus upande fulani, hakuna shambulizi litakaweza kuja ila upande hunu tu. Lakini sehemu yenyewe tayari ishajikava, sehemu nyingine mtu hawezi kuja kukufanya nini? Kukuattack. Angalia watu walivyokuwa mahodari. Wewe ukikaa hapa, hapa ni sehemu mashambulizi yaweza kuja kupitia kila pande, itakuwa tabu sisi kukulinda. Lakini kuna mahala ukikaa, adui hata akitaka kuja kwa huku, ni mlima haupandiki, ataweza kuja? Wajua zamani si kama sasa kwamba mtu huprogram tu, ilikuwa zita mpaka uweze uwe mwanamume kisawasawa. Siku hizi zita zaweza kupelekwa na mwanamke, tena mwanamke lenyewe huogopa hata panya, lakini akapeleka zita za ulimwengu mzima. Kwa sababu nini? Mambo button tu nding. Lakini zamani ilikuwa ni ushujaa, mtu ajitokeze aseme haya, kama kuna mwanamume ajitokeze apambane na mimi. Kila mmoja masala si masala kwamba ndio mashindano ya kula, ni kupambana, ima urudi mzima, ima umfanye nini, umalizwe. Nukta ni itakayo hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia we kijana mdogo waja kuni advise mimi, la, ni fikra, muate akupe ile fikra, khalas, utaitazama iko sawa, well and good, haiko sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali. Muona namna gani? Na si mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali fikra, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikubali fikra kutoka kwa wanawake. Manake tukitazama sisi kimtazamo usema ninyi kazi yenu ni nyinyi bwana, mambo yenu nyinyi, ushauri wenu wa jikoni tu, si ndio tufanyavyo hivyo?
Watu wengi, waume wengi henda wakafanya mambo makosa, akishakukosea ndo aje amwambie mke wangu, bwana utanisamehe, nilikosea sikukwambia. Kama ulimwambia kuanzia mwanzo ingekuwa nini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna kadhia kadhaa zilitatuliwa na wanawake. Nikikupa kadhia mbili. Ya kwanza, wakati wa Fathi Maka ilikuwa ni Ramadhani. Ramadhani kama hii Ramadhani. Na wakati wa Fathi Maka kulikuwa kuna yua, yua, yua. Hili letu si yua jamanini. Waulizeni wale wenda Warabuni siku za yua. Yua hufika 50. Tena fikiria lile yua hilo, silo hili yua la kuingia 5 star hoteli, ni ati yua lenyewe likikupiga kutoka wenda msikitini na kurudi msikitini. Ni yua hakuna hata 1 star, hata 0 star hakuna. Hakuna maji baridi, hakuna magari, hakuna zivuli, ardhi ni ya mawe, hakuna viatu kama za kisasa. Kuna hivi sasa pia kuna viatu wenyewe vya kuletea ubaridi ubaridi namna hii. Angalia raha. Jua. Mtume swalla sallam amewaona maswahaba. Angalia, yani lau ni lugha ya sasa ungekwenda kuona akasema miteja ini. Saumu imewashika, jua limewalegeza kweli kweli. Taba. Jamanini, kuleni. Aha. Kuleni, tutakula iye sisi na wewe umefunga. Umeona hii? Yaani mtume awaambia maswahaba kuleni, lakini swahaba sema mimi nitakula vipi na mtume? Ha? Sawa, ingawa mtuambia tule, haiwezekani. Sisi raha yetu kufunga ni kufunga na wewe, na kufuturu tufuturu na nani? Hakuna hata mmoja alishtuka akaenda akala. Mtume swalla sallam arudi kwenye khaima la Ummu Salama. Ummu Salama kwa kuwa ni mtu yeye na mumewe wanajuana. Unajua kuna mtu aweza kuingia nyumbani asimsome mkewe wala mke asimsome, ni kwamba hawajuani. Lakini kuna watu wameishi wanajuana, automatically tu akimwona mume anajua leo mume alivyokuja sio hali, sio kawaida. Mume wangu si kawaida, akiingia nyumbani haingii namna hii. Au wewe ukija nyumbani ukamwona mkeo ukamwambia mke wangu something happened, baby pole sana, kuna nini limetokea, una jambo gani? Lakini mwingine salamu aleikum, salama mzima, haya mimi nataka kupumzika. Hataki kujua mke ana furaha, mke ana maudhiko, mke ana matatizo, atajaza yeye, mimi mwenyewe nimekuja kupumzika hapa. Ummu Salama radhiallahu anha kumuona Mtume swalla sallam akajua something is wrong, kuna tatizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ma khatubuka, una nini? Haiwezekani, sio hali yako, sio kawaida yako. Akamwambia, ummati wangu, masahaba zangu, nawaambia wale hakuna hata mmoja anayeniitika, si sawa na hawawezi kufunga. Akamwambia usifanye hivyo. Emfanye vipi? Alikuya akampa kadah min laban, kihero, sisi itazihero. Ukienda kwa wale wafugaji nena kuna simwaiwa zibatali, wengine hawahisi waiwa chakula tu amepikiwa kisi kama ile chakula. Kuna watu hula yungu lakini hawalisi ile yungu nilipi. Kuna watu hula unga sima lakini hiyo sima yenyewe mpaka ikawa sima haiwi pia imekuwa hiye. Sasa kuna zile zibuyu zile za huwa na mfuniko asili yake kibatali kile, ndo hukamuliwa maziwa na huwekea maziwa. Kwa sababu gani? Kile Mwenyezi Mungu amekijalia hata kama na jua vipi, kiliomo ndani hakishiki jua. Yaani kilioko ndani hakipati moto. Sasa saa zote kile hufanya kitu kiliomo ndani, maji ukiweka mule huwa baridi. Akatukua akamwambia, ha, tukua haya, lakini usinwe hapa, simama pale mlangoni unwe. Ha? We simama tu pale mlangoni unwe. Mtume swalla sallam akatukua akasimama mlangoni. Jamaa, mtume hula kila mwaka kimbilia chake na Kaambia kuna maneno mambo mengine usiyanene, we fanya automatically. Ukifanya na watu wenyewe wamedhikika, wao wenyewe kila mmoja na yeye atafanya. Sio umefika Likoni pale, jamaa tuvukeni, wewe mwenyewe uketizie huko. Sio umekwenda maandamanoni, twendeni. Anda wewe keti wembe utafuatwa.
Lakini wewe washajiisha watu twendeni, we mwenyewe urudi rivers rivers, haendi. Umeona namna gani? Sasa aya za jana Mtume swalla sallam aambiwa mtii Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu na usiwatii, maanake usiwasikilize. Ehe. Kisha sasa aya zetu za leo zikaja zazungumzia masala wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, fuata ma yuha, kile ambacho kwamba wewe waletewa ni wahi, na wahi wenyewe waletewa min rabbika, watoka kwa Mola wako. Huku nyuma ameamrishwa kisha akakatazwa, usiwasikilize hawa. Sasa nimsikilize nani? Ittabi, fuata. Hakuna kitu ambacho kwamba chafaa kufuatwa na usiwe na shaka nacho kama wahi. Chochote ambacho kwamba kimekuja kutoka ni wahi, kwa sababu wahi ni kitu ambacho kwamba chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwaka jana katika darasa pia tulizungumzia masala ya wahi, tukaambia alwahyu, ma huwa alwahyu? Alwahyu huwa i'lamun bi khafaya al-umur. Wahi ni kuarifisha au ni kueleza vitu ambavyo kwamba kikawaida haviwezi kujulikana. Sasa mpaka kupitia nini? Wahi peke yake ndio yafichua. Leo kuna vitu vinaitwa scanning, sio? Kuna kwenda katika masala ya maradhi, kuna kwenda kupiga skana, juu kuna kufanywa MRI, umefahamu, na zingine zingine. Yani kwa mtazamo mtu akikuona hawezi kujua hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini. Lakini wakati ukaenda kutiwa, ukaenda kufanywa hiyo ile, sasa huzua kile ambacho hakionekani kwa ito la kawaida. Subhanallah, elimu huendelea, lakini hata hii elimu inavyoendelea haiwezi kuja kufikia daraja tukasema waja sasa bwana wamekuwa perfect, wajua hata kushinda wahi. La. Na subhanallah, mambo yaliyoelezwa na wahi hayajawahi hakuna jambo limeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam ukalipata kwa mtazamo wa kielimu ya kisasa imeenda tofauti ya tofautiana hata moja. Si kitu kimehalalishwa ukakikuta kwamba kilihalalishwa kina manufaa, kimekutwa sasa ni madhara. Si kitu kimeharamishwa kwa ajili kilikuwa kina madhara, ingawa hatukuelezewa sisi madhara yake, alafu utafiti ukaja ukazua kwamba hichi kitu ni kinyume kinacho faida. Never, haiwezekani. Angalia, niwape mfano. Sisi dini zote, hakuna dini imeruhusu nguruwe. Usisikie jamaa huilia ni kiujagina jagina, kiujeuri jeuri, lakini hakuna dini ati imekuja ikasema nguruwe yafaa kufanya nini? Kuliwa. Lakini hivi sasa elimu ya kisasa imethibitisha, elimu ya kisasa imethibitisha kuwa nguruwe ndiye mnyama peke yake ambaye kwamba watu waweza kufaidika kwa macho yake, kwa kila mwenye matatizo ya macho. Wajua, waweza kumuona mtu haoni, wewe ukasema jito lake limeharibika, kumbe si jito lake limeharibika, mboni yake ile leza ile ya kuweza kuonea ndio imeharibika, lakini jito laona. Kwa maana ikitolewa ile, ikitiwa leza ingine ikafanya. Akhi, jito lina mambo mengi sana, mpaka pale ambapo jito limekufa. Huku kwetu zingine unaweza kuambia jito lishakufa. Huku kuna madaktari kwa kuhukumu haraka haraka. Mimi nakumbuka tulikwenda India tukafanyiwa kila test, wakatupeleka hospitali ya pili ili tusikie second opinion.
Nenda hospitali leo ukaangaliwe. Tukapelekwa hospitali ya tatu. Hospitali ya kwanza na ya tatu zikawa zaelezea moja, hospitali ya pili ikawa yaelezea tofauti. Wakatuambia sasa, huyu ameeleza hivi, sisi tumeeleza hivi, huyu ameeleza hivi, mmoja ametofautiana na wawili. Hatusemi hawa wawili ndio wako perfect, lakini tunakwambia wewe sasa tukua maamuzi. Lakini wote watatu na maelezo tulioelezewa hapa ilikuwa tofauti huku kinyume. Sasa waweza ukaambiwa jito limekufa, lakini ukipambana na wataalamu wakakwambia la, hili jito halijafa, mishipa bado yafanya kazi, lakini ile lensi ndio imekufa. Kwa hiyo tukiitoa ile lensi tukatia lensi nyingine, khalas. Haya, nataka tutie lensi gani? Wakaona hakuna lensi ambayo kwamba yakubaliana na lensi za mwanadamu kama lensi ya nguruwe. Subhanallah. Yani lensi ya nguruwe si jito, nifahamu vizuri ile lens. Wakabakia kwamba je, hii lens haito affect kwa huyu mwanadamu ikamuharibia DNA yake? Sasa ndio kapimwa yeye, ukionekana vijana wote wanaonekana vijana wa nguruwe. Si Waislamu, si Waislamu wao hawako kwamba nguruwe ni halali au si halali ha. Lakini je, manake wazungu wana hamu na masala ya DNA ya akhi, utafikiri sijui ndo nini. Sasa wao hamu yao, je, hii haitokuwa itamuafekti huyu mwanadamu ukiupande wa DNA? Hapo ndipo walikuwa bado hawajaweza kutoa ile akhirul qarar, last decision, kwa sababu bado wangojea, wako kwenye research kuangalia upande wa DNA. Lakini upande wa kuwa jito la nguruwe, wow, fantastic. Walijaribu la ndege, lakini wakaona mwanadamu tutampa kazi. Wajua hakuna kiumbe alioumbwa na Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni ana uwezo wa kuona zaidi ya ndege, hakuna. Na ndio wewe ukaona leo ile 360 sijui nini 60 zile, kila ikiambiwa imetengezwa kwa shikli ya jicho la ndege, laona mahala papana zaidi. Mungu amemjalia. Kwanza wewe angalia wale kina kuku huwa uko hapa hapa tu, baba akalichange likaangalia yu, mara likaangalia chini, mara likaangalia huku. Kisha wewe fikiria ule kipanga, si kipanga, ule tai. Mamuyo tai? Hamkula tai si mwewe. Vulture. Manake ule ndio mnyama anaenda mbali. Usimuone amekwenda kule mpaka humuoni ukana haoni tena. Ye bado huona. Yeye bado huona. We khalas ule henda mpaka wewe kwa humuoni, lakini yeye bado na henda kule kusudi akaona maeneo ambayo kwamba hayasawiriki. Unajua ule ndo mnyama peke yake Mungu amemjalia aweza kwenda juu sana kushinda mwewe na kipanga. Sisi kuna mnyama huitwa kozi. Kuna ndege huitwa kozi mwamba. Huyu kozi anapenda sana kumfuata mwewe. Mwewe hateti. Akimgandama hapa ule mwewe hateti, henda naye yu. Mungu amejalia ule mwewe, wajua kila ukienda juu pumzi za tofautiana na ukiwa wale kina mwewe, wale kina vulture, Mungu amewajalia waweza kubrithi na wakiwa wako mbali sana na ardhi. Wengine hawawezi. Sasa ule kozi si amemwambata, mwambia kuna neno, takupa lift ya bure mimi, twende. Sasa fika mahala kaona yeye mwenyewe hapati pumzi. Yeye mwenyewe akai mwambia mimi seti na wewe. Na ndio kuna binadamu wengine watakutiriri wakatakutiriri, awe muangalie huyu hakukaa kimsikiti msikiti, mwambie twende darasani, hatakuwa hata yeye mwenyewe. Basi nenda, mimi nitakusubiri. Liua tu. Kikutaia hapo bwana, tuingie msikitini tukapiga juzu mara moja. Bwana, sasa time ya juzu. Ye mwenyewe atakuata hela kuwa mwewe na wewe. Ndo akasema la jito la tungetiwa mato ya nyuni sisi tungekuwa iye. Subhanal Khaliq. Angalia Mwenyezi Mungu. Hili laona zaidi uzuri lakini halikufai wewe.
Wewe atakiwa hivi hivi uweze kuona kwa umbali na ukaribu huu huu. Alafu focusing yako, hizi lens, umeziona hizi kamera lens zatofautiana. Utaona hini kuna lens sijui ambiwa ni wide, sijui kuna lens long, kuna lens short. Vitu kila moja na kazi yake ya, na watu namna hiyo hiyo. Kuna mtu akitaka kusoma utamwona ndo huona lakini akitaka kuangalia mpaka arudishe miwani, yaani cha kule hakioni cha hapa. Na kuna wengine kinyume, hapa haoni mpaka avae miwani lakini akitaka kuangalia kule huvua, yaani kule hapa si hapa karibu ndo alikuwa atakaone. Hapa ndo hashiki kitu chochote, huona zero. Oh, mama, mashallah, maneno matamu haya. Wewe ulikuwa wapi? Maneno haya si ndo yale yameandikwa kule? Ni haya haya. Lakini akitaka kuangalia kule yaani kule huyatunda, hapa hayatunde. Subhanallah. Mungu ni Mungu. Lipi lilomfanya kule aone, hapa asione? Na ilikuwa yatakiwa wewe hapa uone. Subhanallah. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndo anayejua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wattabi ma yuha ilaika, fuata kila tunachokupa wahi wewe. Ndugu zangu, mimi na wewe ni ala tumetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Unajua maana ala? Utasemaje hii simu ni ala? Utaitaje? Yani usiite ala, usiite simu, useme hichi ni chombo. Ha? Gadget. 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 Hii ni gadget. Kama ndio, kama sio kizungu cha mwanangu kiatene hapo hapo. Ndugu yangu, wewe waweza kuwa una simu ya ghali umeinunua. Ni kweli wewe hujui namna kuitumia, wataka kujua namna, au umeeta gari Lamborghini new model, lakini wewe mwenyewe hujui, una senti tu ukaliagizia umeletewa. Utamtafuta mtu aina gani akuoneshe? Ha? Jirani yako ambia usijali, mimi nitakufundisha. Kwani wewe unao gari? Mimi nayo Vitz ni. Sasa Vitz. Hii gari ukiingia wewe hapa itakwambia ya kwambia mpaka wewe umelewa hukulewa. Yani ni kila kitu ni button hapa ndani. Unaambia mimi una Vitz wewe tu. Yani huwezi kukubali kuweza kufuata information au instruction ya mtu ile ambaye kwamba utamkinai kwamba huyu mtu anao ujuzi juu ya hichi. Kwa sababu gani? Kwamba hichi kitu kina thamani katika mtazamo. Mbona wewe mkubali yoyote leo yoyote kwambia choma na wewe choma, fanya na wewe fanya, teza na akhi wewe huna thamani. Hakuna kitu. Sijui mmenifahamu hapa. Hukubali gari yako kupewa instruction na yoyote. Umetewa kompyuta nzuri ya ghali, utamwita mtu yoyote bwana ndo uniprogramie? Ha? Said Majidi, utamwita mtu yoyote? Utamwita mtu gani? Mjuzi, mtu ambaye kwamba amesomea kompyuta. Muna kitu chochote ambacho ni cha thamani, lazima mutafute mtu ambaye kwamba mwajua huyu mtu ni specialized au ni mtu ni programmer wa hii anaijua vizuri vizuri, wa ila waogopea kwamba asije akafanya nini, akakuharibia. Kwa nini akikuharibia? Baba, nini, senti nyingi hiyo. Kina thamani kile kitu, kweli si kweli? Mimi na wewe na hicho kitu chenye thamani zaidi, una hakika? Mimi na wewe nakuuliza, jibu shekhe huko hoyo hapo shekhe, wewe na kompyuta mwenye thamani, kwa nini waprogramiwa na yoyote? Au hatuprogramiwi na yoyote? Leo ukavaa nguo kumtaba Ronaldo leo, ya akhi wewe huna thamani wewe, huifanyia tu wewe, wewe huiendea tu.
Sasa ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wewe ni kitu thamani. Sasa fuata na watabi ma yuha ilaika min rabbik, usifuate yoyote, usikubali yoyote akuprogram. Program ni alokutengeza wewe. Chochote ambacho kwamba hakitoki, information yoyote, instruction yoyote haitoki kwa Mola wako, usifuate hiyo. Na leo binadamu yoyote ambaye hatofuata maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima atafeli. Akubali asikubali. Ikiwa hatokubali hapa, atakuja kukubali. Ikiwa hakukubali hapa, atakubali, atakuja kukubali kesho. Ikiwa hatokubali hapa, atakuja kukubali kesho. Kwa nini? Mwenyezi Mungu hana haraka. Inna Allaha yumhil wala yuhmil. Yumhil. Mungu, Mtume swalla sallam anatuambia Mwenyezi Mungu ana tabia ya kukupa muda, hana haraka, wala yuhmil. Lakini si maana haelewi wala hatambui. Ha? Sisi kule kwetu kuna msemo kwambia uko na wewe kwa zombo, lakini wakuchukulia mdogo aste aste. Wajua mwenye haraka siku zote ni yule ambaye kwamba aogopa asipokupatiliza leo hakupati. Lakini kuna ambaye hatokwenda kwa Mungu. Inna ilaina iyabahum, inna ilaina iyabahum, ni sisi tutawarudisha. We mwenda tezi na omo marejewa mkunazini, hakuna sorudi mkunazini. Mwajua mkunazini? Kule kwetu sisi ukisikia mtu atakwambia tutakutana mkunazini, usione kwenye mikunazi kwenda kula kunazi. Maana yake tutakutana wapi? Akhera. Kuna ambaye harudi? Uliona mtu gani akasema mimi siendi, sikubali hata siku moja kwenda? Utakwenda. Sasa yoyote ambaye hatofuata hii taalimat, leo ukinunua simu ndani yake utakuta kuna kitabu chaitwa kitabu cha nini kile? Ha? Instruction, ndio maita instruction kile kitabu. Kile kitabu cha kuonesha hii mashine ukiwasha mwanzo washa hivi, mara tia maji lita moja, tia nini, manual ile, si ndio? Sasa manual ni kitabu, manual ni mimi najua kuna kitu automatic na manual. Hela tufahamisheni hizi lugha nyingine nazofahamu. Kitu kikiwa automatic kwamba automatic, kikiwa sio automatic chaitwa nini? Na kitabu chaitwa manual. Sasa tufahamisheni maana manual kitabu na manual catalog. No nzuri wa kusikiza kwa, yule asema yaitwa catalog, mwingine majina tofauti, haya mekhtalifiana madhehebu. Kwa ufupi tutukue kila mmoja na madhehebu. Alhasili, nataka tufahamu tu kwamba mtu atakwambia kwani hicho kitu hakina manual? Ndio, hakuna lile buku la kuonesha namna ya kufanya nini, kutumia, ili tusiitumie tu kiholela, si ndio? Angalia wenyewe wamesemaje. Wenyewe wasema bwana, yatakiwa kabla hujaitumia uichaji masaa mangapi? Masaa 6. Utakuta kuna wengine kwambia bwana, maneno yao tu hayo. Mimi simu yangu ya kwanza nilitumia hata sikuichaji, ile ile chaji ile humo ndani tena ndo yakaa sana. Yaani enda kinyume kinyume, yani kabisa kabisa na vile ilivyoandikwa. Lakini mwingine akakwambia la, wenyewe wamesema hivi, tutafanya hivi. Sasa na mimi na wewe tumetengezwa. Je, alotutengeza hana manual alotuwekea? Sasa manual yenyewe ni ipi? Ni nini? Wattabi ma yuha ilayka min rabbi, fuata kitokao kwa Mola wako. We angalia wewe kufanya biashara kwako, wafuata instructions za kutoka kwa nani? Maana kuna watu leo wakwambia bwana, ukitumia ndewe ukiketa til riba ni riba, utakufa maskini. Shati uende na usasa.
Mwingine anakuambia bwana, ukikaa wewe ukiweka dukani mwanamume kuuza bwana, hakuna ataka kuingia kununua. Shati ukiweke kibinti kirembo rembo, tena ukiambia kijipambe pambe au kivutie vutie watu na ukiambia kiwe na smile smile kiteke teke teke. Ni kweli si kweli? Yaani yeye hataki taalimati za Mungu, ataka taalimati za biashara. Mimi namna kupata faida ni vipi? Piga ua, Mungu akasirike, shauri yako. Mimi nitaka faida, nitaka Mungu. Hakuna Waislamu namna hiyo. Tutamwambia huyo Muislamu, we umefuata, wewe ni kitu umetengenezwa. Hichi kitu kilotengenezwa kina nidhamu imewekewa, kina program kimewekewa, kina menu kimewekewa, kwamba ukifuata namna hii ndivyo utakuwa wewe umeenda vile itakiwavyo. Leo magari ya kwetu hapa yana speed governor. Wakati umefukuzwa na polisi akakwambia weka gari kando, mbona unatembea zaidi ya 80? Mimi sitembei. Governor hiyo iangalia na yafanya kazi. Wakiangalia chap chap, kwambia sorry basi, tumeona sijui tumeona gari yako inatembea vipi. Mwambia sijui inatembea vipi, lakini governor hiyo na inafanya kazi. Ingawa watu wakorofi yaweza sijui wanachoki ukivuta, sijui wanachoki ukiingiza, sijui choki hichi hichi cha kuandikia, wewe ukaiona gari kwa vile vile, kumbe gari imepita 120. Lakini taalimati za Mwenyezi Mungu ukizipita, kwa sababu ni yeye aloziweka na ni yeye anazohesabu, huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Wala laisa dinullahi bilhiyali, usende kwa shortcut ukasema lakini si ya hivi, si ni hivi, si ni hivi, si ni hivi. Hakuna hivi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenena wa anna hadha sirati, kisha fattabi'uhu. Njia iko open, ndiye imenyoka, wewe fuata. Hakuna wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum, usifuate shortcut kwa Mungu, fuata long way. Maadamu Mwenyezi Mungu asema nenda hivi, nenda hivi, ukenda vingine utapotea. We mwanamke watakiwa uvae namna hii, vaa namna hii, ukivaa vingine utapotea. Kwani nini nikivaa siku moja? Kwani nini? Ikiwa ninatoka na mume wangu, kwani nini? Ikiwa ninatoka familia, kwani nini? Yoyote anayekwenda na kinyume na manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kitu kwa njia ya makosa. Ni kama kuna watu, umeona hii simu? Hizi simu system ya chaja ima utaipata ni type C au kuna ile system ya chaja ya iPhone yaitwaje? Ya iPhone. Lakini kuna iPhone 13, kuna iPhone 12, kuna iPhone 11, kuna iPhone 6. Pini ni zile zile. Kumwambia chaja yako ya simu gani? Ya iPhone. iPhone gani? 10. Taniharibia simu yangu. Suala ya chaji haichaji? Ya chaji. Lakini pengine hii ni ile mnaita super fast, mnaita fast charge, sio? Hii ni second charge. Sitaki. Nataka fast charge. Bwana, simu yangu haitumii hizo charge za mwembe tayari. Hata ya chaji lakini tu si super fast charger. Hakubali. Jamanini, ikiwa wewe huikubali simu yako kutumika na kitu ambacho kwamba sicho cha original, sio. Kwa nini wewe mwenyewe watumiwa na vitu ambazo si original? Watumia taalimati na mafundisho si ya mitume. Ajabu, wewe chako hutaki kitumiwe hivi hivi. Akija fundi kwako, mwambie fundi, mimi nina TV imeharibika. Fundi, wewe ushawahi kutengeza TV gani? Mimi natengeza, kuna ama TV ya shilingi 18,000, 16,000, yaitwaje? Von sijui ndo. Almuhimu kuna hizi TV za 16,000. We ngoma ulionayo hapo una Samsung original baba. Limeana ukuta 400,000. Fundi akwambia amin, hii sijawahi dili nayo lakini si ni TV tu. Unamwambia basi ingia ipige misumari. Utamwambia ajaribu tu. Baba. Akamwambia hata nitawapigia wenyewe Samsung. Nini? Kwa sababu kile kitu kwako kina nini?
Lakini sisi twathamini vitu, sisi wenyewe hatuna thamani. Masikitiko ni hayo. 500. Tumefahamu? Mimi husikitika kuona watu kitu chake wakithamini sana, lakini mwenyewe hana thamani. Sijui sasa huyu mtu utamuita vipi? Yeye yuwafanya mambo, ajua haya mambo kwa Mwenyezi Mungu hayafai, ajua haya mambo. Manake leo ukamuuliza, bwana hichi, hebu kuwa mimi na wewe tu na nakutukulia ahadi si nene, lakini hichi uliokifanya kwa Mwenyezi Mungu atarajia ndio kitakachokutia peponi. Ambia bwana Mungu Allah ghafur, haneni moja kwa moja. Taban hichi mimi naamini na nitashika na wenzangu kuingia peponi. Mwambia juu pengine tutakuja tubia mbeleni, au sio? Wengi sisi tamaa yetu kwamba mbeleni tutafanya nini? Tarudi kwa Mungu. Kwa nini iwe namna hiyo? Kwa nini usiseme hichi nifanyacho ni alama ya mimi kuwa narudi sasa kwa Mungu? Wewe wafanya makosa na wapanga utarudi baadaye, una uhakika? Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba sisi binadamu atakuja huyo akakwambia jamani nifuate, atakuja akupe, yani wewe utakuwa wapewa mafundisho tofauti tofauti. Namna gani utaweza kufuata, ni mafundisho gani yafaa wewe kuyafuata na uwe umefuata kitu kilokuwa cha sawa. Mungu akatwambia, akamwambia Mtume, wattabi' ma yuha ilaika min rabbika, fuata. Angalia ndugu zangu, hakuna kanuni kama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni yoyote isiyokuwa Mwenyezi Mungu haina maslah mutlaq. Yani yaweza kuwa kitu kimewekwa ukaona ndani yake kuna maslah, lakini ni muqayyad. Nini tofauti ya mutlaq na muqayyad? Muqayyad ni kwamba wanaonufaika ni jamii fulani tu, wengine kwao hakuna manufaa, ni watu fulani wao hunufaika. La, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kanuni imewekwa kwamba hii ikipatikana itakuwa kwa Waarabu manufaa, kwa Waafrika watakula dharubu. La, kwa watu wote ulimwenguni kwao itakuwa ni manufaa. Haiyatokea kanuni yoyote, sharia yoyote, instruction yoyote, constitution yoyote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ikawa kwa watu fulani haiwafai, haikubaliani. Niletee moja tuseme hii, lakini bwana kwetu sisi ni dharubu. Lakini angalia leo kanuni zinawekwa, yasikitisha. Mwajua nyinyi kuna dola za Kiarabu, za Kiislamu hivi sasa wamepitisha katika ndoa mtu na mke wake wakiatana lazima wagawanyiane mali nusu kwa nusu. Hii ni kanuni ya Mungu. Mwajua natija iliyopatikana? Kila barobaro hataki tena kuoa. Yaani mimi nikuoe wewe, nisumbuke nisumbuke, siku umeniudhi nikikuata nusu mali upijandiki ni yako we. Sijui umenifahamu hapa. Mimi nimekuoa, nimesumbuka nyaka ngia nyaka toka katika kufanya nini kazi, ati wewe umenikoma hapa, umeniudhi tena, pengine umepata mume amekutiatia huko, ukaanza sasa ukanitiriri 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 nini, wajua nikiitoa talaka mali nusu. Jamani, hii ni hukumu hela, hii ni hukumu ya kubalika kiaki. Ndio kanuni walioiweka, sababu Europa wamesema na nyinyi Waarabu wazungu wakisha kusema sema kala mzungu. Natija iloleta hii kanuni ni kwamba khalas barati zawaj, ndoa imeingia hasara, hakuna soko la ndoa. Si leo tunasema hakuna soko la dola, hakuna soko sijui la, hakuna soko la samaki, hakuna soko. Manake biashara ya fulani ikiwa hakuna, mwambia biashara fulani imeanguka, biashara ya ndoa imeanguka, hakuna atakaye kuoa. Kwa sababu gani? Kila mmoja yuaogopa. What is next? Nikioa kisha matokeo nitayaweza mimi? Tena cha kinyume, angalia, ingekuwa ni kugawanyiana, ni wewe mume ugawanye. La, Kwani haitokei sengine ikawa wewe umemuoa mke, mke ni tajiri kushinda wewe? Hakuna watu hao? Jamanini, muko na mimi? Hakuna wanaume walopata bahati wakaoa wanawake wana senti kushinda wao wanaume, lakini hutogawanyiana na yeye. Ye chake hakigawanywi kwangu mimi, ni changu mimi tu kigawanywe. Kwani mimi nimeoa au tumeoana? Jamanini, anayeoa huoana, huoa tu. Yani mimi nimemuoa na yeye amenioa, tumeoana. Mimi nikikuita wewe mke wangu na wewe utaniita mimi nani? Mbona hamuniiti hilo? Hakuna nenao. Said Majid, mimi nimemuita yeye mke wangu na yeye ataniita vipi? Ataniita Izudini. Si umefahamu? Lakini sasa mwende mkatuambie, mkanambie mimi mume ukimuata nus bin ni haki jamanini? Dhulma tupu. Sasa angalia kanuni isokuwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliiweka akatwambia fasarihuhunna, ukimwata mke mpe naye chochote cha kuanzia maisha, lakini hakutulazimisha. Sisi kwetu sisi kuna kitu chaitwa saraha, yani ni tunu yatakiwa mume akimwata mke, sio mahari ha? Kwa kutaka mwenyewe. Nini? Tumeketi kwa hisani ile hisani ile tu kwa ulinikubali. Jamani, si toto pia mtu akakubali akataka kuvulia nguo kalala na wewe, ungemshika koo? Ni matezo. Akakubali akapata usingizi hata kama masiku mawili, ni haba si haba, basi angalau haya, endelea maisha. Au ukiolewa na kama kuna mwingine nataka mtilie hina. Maana wengine kinyume, mtu akamwata mkewe kwa khiari yake, kisha awe mkorofi, mtilie zikwazo hizi na hizi, usiolewe, ukiolewa mimi nitamuua huyo mume. Akhi, wewe umemuata sasa, watakiani? Shukuru amepata mwenye kumsitiri. La, sasa ona dini ya Kiislamu ikatuwekea kitu chaitwa mit'a, famati'uhunna. Mwanzo likitaja makosa mit'a. Mit'a ni kitu ambacho kwamba sharia hakukiwekea kima. Angalia katika Qur'an ametuambiaje? Ala almusiri qadaruhu wa ala almuqtiri mataan. Yani mwenye tajiri atatoa mit'a ya kiutajiri na maskini atatoa mit'a ya kiumaskini. Ndio Qur'ani imetunga environment iliyoko. Lakini nyinyi mmoja useme mutagawanya nusu kwa nusu. Gawanya nusu kwa nusu, tamgawanya yeye nusu kwa nusu. Na wazimu mimi. Yuwa nimelipiga mimi siku zote yoketizie yeo nkuitia hina huku, kesho nkuitia hina huku, kisha senti duka lile mmekwenda mbio kuandia makasha hayana chochote mpaka yeo yamekuwa hayawezi tena kubeba, kisha ati yeo unaambia mimi nigawanye na yenu, sigawanye hata siku moja. Sasa natija barobaro amekuwa huogopa kuoa. Nini? Kwenda kinyume na taalimati na mafundisho ya nani? Allah. Ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, hey, attabi ma yuha ilayka min rabbika. Hakuna mafundisho yatakiwa wewe uyafuate kama mafundisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu utakapokufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutokwenda makosa, huwezi kukosea, huwezi kufanya ambalo kwamba si la sawa. Ehe, aya ikamalizika, inna Allaha kana aliman. Nasemaje mwisho wa aya? Wattabi ma yuha ilayka min rabbika, wattabi ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Mwenyezi Mungu, inna Allaha bima ta'maluna khabir. Hapa ametaja sifa mbili. Mkikumbuka juzi mwanzo siku ya kwanza tusema hakuna sura ambayo kwamba yamepambana majina ya Mwenyezi Mungu mwisho mwisho kama Suratul Ahzab. Kuna takriban aya 20 zote mwisho majina ya Mungu. Yote. Inna Allaha, atuambia hakika Mwenyezi Mungu kana uwe, yani ndio dasturi yake, bima ta'maluna, kwa kila mnachokifanya, khabir, khabira ni mtambuzi.
Jana tulisema inna Allaha kana aliman. Kuna kitu, kuna mtu aitwa alim, kuna na mtu aitwa khabir. Alim si usema ni mjuzi, na khabir mjuzi, lakini ni tofauti. Alim ni anayekujua wewe, wewe ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani, huyo aitwa alim. Khabir ni yule anayejua details zako zote, hakuna kitu kinaofungamana, ajua hata figo yako ya kwamba yafanya kazi au haifanyi kazi, ajua manake, ajua everything kuhusu wewe, anajua. Mwambia bwana, wajua mimi kidogo upande wa mbavu niliwahi kuumia. Ah, si uliniambia bwana, najua. Kila utajao najua. Kila ukata no. Huyu huitwa khabir, na ndio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni alim kwa kujua dhahiri ya mambo na khabir kwa kujua mambo yako ya ndani yote yaelewa. Maanake ajua wewe ukiwa umefurahi, umefurahi kwa ajili ya nini. Khabir ni yule anayejua wakati wewe unapomsalimia mtu, umemsalimia na lengo lako la kumsalimia lilikuwa ni. Sangine mtu anaweza kusema tu, ah, bwana wale hawana vita, si waona bwana wasalimiana. Mwingine akakwambia Ramadhani ni ataka zaka. Si umeona tofauti ya hawa wawili ni nini? Yule mmoja amejua la ndani kwamba huyu maana kumsalimia, ah, mashallah fulani bwana apenda darasa kweli. Ah, apendi darasa. Ule umefukuzwa nyumbani siku hizi hana pa kwenda. Sasa mimi nilikuwa sijui, wewe ulikuwa hujui, kwa nini huyu yuenda darasani? Kwa nini huyu yuenda darasani? Mimi fikira yangu kwamba mashallah huyu haswa Ramadhani apenda sana darasa. Huyu amekuja mashallah alikuwa hako. Mwingine akupa ile siri kwamba bwana huyo nyumbani imetolewa. Sasa adhuhuri atakwenda huku, alasiri ende huku. Hata tarawehe ile ya usiku hakosekani, si kwamba apenda tarawehe ya usiku, lakini endewa nyumbani imefukuzwa. Sasa uko kwenye plan B ya kuangalia ende wapi. Sasa ni kweli ambaye ameona wewe umekuja darasani kwa ajili ya darasa na alojua kwamba siri ya kwenda madarasani kwa umefukuzwa nyumbani, yule wa pili ana ujuzi zaidi. Basi Mwenyezi Mungu ana details zako zote, ndo akakwambia. Kwa sababu mimi nikakwambia wewe fuata nilokupa wahi ambao unatoka kwangu mimi, kwa sababu mimi najua details zako, najua nia wewe unachokifanya wafanya kwa ajili gani. Kwamba mimi jana nimekwambia wala tuti'il kafirina wal munafiqina, usiwatii. Wasikilize watu gani? Hoyo msikilizao, mimi najua nia yako ya kumsikiliza. Hoyo unaoshauriana naye, mimi najua nia yako ya kushauriana nayo. Hiyo ibada unayoifanya mimi najua nia yake. Kwa sababu sisi Waislamu tumeamrishwa tusifanye bila ya nia. Wama umiru illa liyabudullaha, ndo maana nia. Nia yako katika kufanya, nia yako katika kusoma, nia yako katika kutoa, nia yako katika kupokea, nia yako katika kusikiliza, nia yako katika kuzungumza, nia yako katika kuelimisha. Watafuta nini wewe? Watafuta radhi za nani? Watafuta kumfurahisha nani? Wataka sympathy kwa nani? Wataka sifa kwa nani? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.